Anasema je, wananchi wanafuatilia ahadi za viongozi wao?
Je, wananchi wanafuatilia ahadi zinazotolewa na viongozi wao?
Na viongozi.
Dadangu, unadhani kwa ujumla, ukitathmini, wananchi sisi tunafuatiliaga ahadi zinazotolewa na viongozi wetu?
Mi naona hatufuatilii, maanake kama tungefuatilia ungekuwa yani tuna maanake kuna vitu vingi vinakuwa havifanyiki. Nafikiri wananchi wote wangesimama wangeweza kuuliza, lakini unakuta yani hilo jambo kwa kweli hakuna mwananchi yote anayefuatilia hiki, mbona hakijatimia? Yani hakuna mwananchi ambaye anaweza akafuatilia taarifa zote.
Mama, wewe kwa mtazamo wako, tunasikia
Tena mnaniuliza tena
Uko ngoja ngoja, uko Mtwara uko kuna mbunge.
wenzangu, kuna vijana wangu nyuma huko, mnipumzishe.
Mkimchagua nyinyi wenyewe huyo mbunge, mkitaka kumjua huyo mbunge akifanya nini huko, akifanya jambo lake mnamuuliza. Ehe, hicho tu utueleze huko mbunge huko Mtwara mjini, huko Mtwara kijijini, sijui
Kwa sasa hivi mimi niko hapo cha Simba.
cha Simba.
Mbunge wetu sisi ni Halima Mdee na tunamuitaga sana, na anakuja tunamuuliza maswali na tunaongea naye tu, kwa kweli anatufuatilia vizuri sana.
Ehe. Alimande. Aha.
mara mwisho umeonana naye lini?
Tarehe sijui, lakini ilikuwa mwaka jana, sijui mwezi wa ngapi, sijui.
Mwaka jana.
Kimsingi kwa Tanzania sasa, Tanzania ya miaka 2000 na kitu ni tofauti na Tanzania ya kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma uwezo wa kuhoji ulikuwa mdogo kwa kiasi fulani, lakini kwa dunia tunakoelekea sasa mwananchi anahoji.
Lakini sasa tunafikia time tunachoka kuwauliza hata wabunge, saa zingine tunawaonea huruma, pamoja na kwamba yeye ni waziri na nini, lakini wakati mwingine tunawaonea huruma. Unasikia mtu anakuambia kwa sababu waziri anajibu swali bungeni, kwa sababu ya ufinyu wa bajeti sehemu korofi zilidhibitiwa kwa kiwango cha changarawe hapo, lakini tuliahidiwa kwamba hiyo barabara itatengenezwa
Itakuwa ya lami.
Ya lami.
kwa kiwango, unasema kutokana na ufinyu wa bajeti.
Kwa hali ya kutumia dada, lakini si ndio mchezo wa siasa ulivyo?
Yani
Mi naweza nikasema kwamba hizo ni ahadi hewa, kwa sababu hazijaanza jana wala leo. Wanatoa ahadi, ikifika kipindi wamechaguliwa, kama ni wabunge wanaenda bungeni wanasinzia tu. Mwanzo wa bunge mpaka mwisho wa bunge, yeye kazi yake ni kusinzia, hana hata hoja moja anayoitoa. Sasa hiyo tuseme kwamba ameenda kwa dhamana wananchi.
Wananchi wenyewe kuna shida ipo kidogo, na hata kwa viongozi wenyewe kuna shida ipo kidogo, japo kwa sasa hivi ukilinganisha na miaka ya nyuma hali imebadilika kidogo. Nachosema ni kwamba mwananchi wa kawaida, wakati mbunge anakuwa anatafuta madaraka, anaichukua kama haki yake ya msingi ni kupata madaraka kwa mwananchi. Kwa hiyo anatumia mbinu zote kuweza kumrubuni yule mwananchi aweze kumkubali.
Bibi, tuna kipengele kinaitwa Zama Ndani. Naona tukapate kipengele hichi. Na Zama Ndani ya leo, kama unavyojua, nia ya kipengele hichi cha kipindi ni kuingia ndani ya mada na kumsaidia Mtanzania anayeangalia kuelimika zaidi.
unajua hapa ni Makonde. Samaki unaelewa eh?
Kwa hiyo tupate hii Zama Ndani aina yake leo.
Si umesema Makonde?
Ya aina tofauti.
Ni ya kimziki kidogo. Tumpate rafiki yetu Professor J.
Isiwe umeniua mwanangu, weka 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 weka.
Mshikaji wako Professor J atuelimishe kidogo, afu mtaipenda huu wimbo wa zamani kidogo, lakini una message kweli. Huyu bwana, huyu kijana huyu anaimba huyu.
Ukiniwekea ule wimbo wangu wewe.
Ana rap kweli.
Okay. Naitwa Joseph Haule mwana Mslopa Guns. Nadhani nimeletwa niokoe hiki kizazi. Mimi ni mwanasiasa niliyebarikiwa na Mungu, nimeletwa kwenu waungwana niwapunguzie machungu. Mimi ni mteule kusini mwa jangwa la Sahara, ndio maana nimetunukiwa cheti cha juu cha utawala na hekima kuliko mfalme Suleiman. Msiwe na wasi, na hii nitadhihirisha pindi mtakaponipa nafasi. Actually, nimedhamiria kuwasaidia taifa lenye nguvu duniani liwe Tanzania. Jamani, makofi tafadhali basi jamani. Ni mambo madogo tu, nadhani nitarekebisha mkinipa visiku vichache tu. Uchumi utapanda ile ghafla bin vu. Nataka mpaka Matonye afundishe chuo kikuu. Nchi ya Tanzania itang'ara ile kishenzi, na nitahakikisha kila Bamedi anamiliki penzi. Simtafurahi dada zangu jamani? Basi endeleeni kunisifu kwa nyimbo na mapambio. Nipeni hii nafasi jamani, hamuoni hali ni mbaya? Nataka kuigeuza Tanzania kama Ulaya. Cha kwanza nitakachofanya nitafuta maskini, wanafunzi mkafanyie practical mwezini. Kwenye mahospitali nitamwaga dawa kama mchanga, nitafungua akaunti kwa kila mtoto mchanga. Mabomba atatoa maji na maziwa nchi nzima. Watu wa vijijini mtasahau habari za visima. Nitafadhili wachawi waweze kutengeneza ndege, kila mtu awe na yake, makonda na wapiga debe. Si mtafurahi wa Tanzania jamani? Si ni kweli na kubalika jamani? Basi mimi mkombozi wenu jama, na nitafuta shida zenu zote. Hivi ni nani? Ni viji mambo na vinanikera kweli kweli mimi.
Basi hali itabadilika, sawa? Na hatamu tutaishika, okay?
Tumetoka kwenye Zama Ndani na tumetoka kumsikia Professor J, mwana hip hop mkubwa sana hapo Tanzania, akituelimisha, na hiyo ilikuwa way back, wazungu wanasema way back zamani.
Unajua nilichofurahi? Makonda naye tumo, wapiga debe tumo, tutakuwa na ndege
Makonda mtakuwa na ndege, bomba zitatoa maji na maji na maziwa, mabomba sorry, itatoa maji na maziwa, nini kingine, watafunguliwa account wote, hadi zingine, lakini ndio hivyo.
na maziwa, mabomba. Watoto wachanga watanunuliwa nini? Watafunguliwa akaunti wote. Umeona?
Kwa hiyo tukaitoa hii Zama Ndani kujaribu kuonyesha kwamba na kuendana na mada ambapo ahadi zinakuwa zinatolewa hazitimii. Of course najua viongozi wetu hawatoi ahadi kama hizo, lakini ni njia tu ya kuonesha ya kisanii, ya kupitia sanaa kuonesha kwamba saa nyingine ahadi hazitimii. Brother, tufanye nini sasa ili ahadi zinazotolewa kweli ziwe zinatija kwa Tanzania zitimie?
Sasa hivi kidogo maendeleo yapo kwa sababu ya wabunge wa upinzani. Kidogo wamekwenda kulitia changamoto Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukizingatia kwamba kama jimbo hili lilitelekezwa ndani ya miaka 50 iliyopita, hili la Kawe.
Jimbo lipi?
Lakini amekuja Halima, tunaona kwamba katika mambo ambayo kidogo ameahidi kwa wananchi ameyafikia. Kwa mfano, mtakuja ameweka zahanati,
Kaweka.
ameweka,
Aliahidi hiyo au ilikuwa tu katika mpango wa serikali? Si katika mpango wa serikali.
Kwa hela zake au?
aliahidi. Sasa ina maana wabunge wengi sasa hivi tofauti na zamani wanaweza wakawafuatilia wawekezaji binafsi wakawasaidia kulingana, kwa sababu kwenye jimbo kuna miradi iliyopo.
Sasa.
Kwa mfano kwamba kuna jimbo letu na hoteli za kitalii, kuna manani haya, kuna majangwa ya chumvi, kuna machimbo ya kokoto na viwanda vya wazo viko katika jimbo
Na fungu.
Kawa.
la Kawe. Kwa hiyo ukizingatia na rasilimali zilizopo, mbunge anaweza kuzitumia rasilimali zile akawatafutia Watanzania ambao wananchi wa jimbo lake maendeleo kidogo, ambao vitu vilivyokuwa vimepungua pungua akavi pamoja kwa ndani ya miaka 5 hawezi kumaliza, kwa sababu kumbuke serikali ya CCM imetelekeza jimbo hili ndani ya miaka 50. Nadhani hata wewe huna miaka 50.
Bado.
Huna miaka 50.
Bado.
Hata wewe mama nadhani miaka 50 huna.
Mtake razi.
Huna.
Kafika huyu.
Mtake razi.
Kafika.
Inawezekana huna.
Mtake razi.
Unaona?
Udogo dogo wa ndimu sio kubwa wa limao.
Kwa hiyo matatizo ya miaka 50 kuja kuyatekeleza mtu kwa miaka 5 ni kazi kubwa kidogo.
Kwa hiyo wewe unaona tufanyeje ili ahadi zitimie kama mfano ule utoka?
Cha msingi kwa sababu CCM wametuacha miaka 50. Cha msingi ni kubadilika, tuiondoe CCM tuweke uongozi mwingine.
Kwa ahadi za vyama pinzani zitatimia.
Zitatimia kwa sababu kila mtu usioliweza wewe, usioliweza mimi, wewe utaliweza.
Sio kina mama ndo tunaweza bila kuwezeshwa kama mfano huyo.
Mama, si mnashindwa spika bunge tumemweka bungeni pale kachemka.
Kashindwa wakati bado yuko bungeni, unasema kashindwa.
Bado yupo.
Unasema kashindwa.
Yaani dada, wewe unaona tufanyeje?
Wewe vipi?
Kwa sababu kama ni kura zetu na hapa sisi, na kwa hiyo inabidi tudai haki yetu pale ambako hawajatenda.
Udaije?
Kwa mfano, ngoja nitoe mfano. Kwa mfano wabunge tumeona ameahidi labda kujenga, labda ametuahidi kutujengea kisima, hatuna maji. Sasa hajatimiza ile ahadi.
Kwa muda gani?
Labda ameahidi ndani ya miezi 6, sasa hajatimiza. Sasa kwa nini tusidai sisi wananchi? Na sisi wananchi tunakuwa wapole, ndio maana tunawapa viburi kule bungeni labda. Ndio maana tunawapa viburi kwa sababu sisi ni wenyewe tukinyanyuka tunaweza.
Tumerudi, tunaendelea kupata suluhisho kutoka kwa Watanzania wakitoa mtazamo wao. Je, tufanye nini ili ahadi zinazotolewa na wabunge wetu ziweze kutimia? Brother, suluhisho unasemaje?
Wananchi waelimishwe juu ya haki zao za msingi, wapate kujitambua zaidi ili waweze kutafuta njia za kuzidai. Njia kuu ya kuzidai ni kuhukumu katika kupiga kura. Tunasema secret ballot ndio hukumu ya mwisho katika kuongoza taifa lolote lile. Aidha katika kuamua kwamba tunaelekea wapi kwa kuunda katiba mpya, wananchi wenyewe wakae waamue. Kwa sababu mimi naamini kwamba serikali kama serikali ni watu tu waliopewa dhamana aidha ya kusimamia mali ya urithi. Ukipewa dhamana ya kusimamia mali ya urithi haimaanishi kwamba ile mali ni ya kwako. Ni dhamana tu kusimamia haki na usawa. Na ukiangalia ibara ya 8 ya katiba inasema kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano imeundwa katika misingi ya demokrasia na haki ya jamii.
Sawa, lakini swali langu ni je, wameshafanya haki, tumeshapiga kura, wameingia, wametoa ahadi, process nzima imetokea.
Na okay.
Umeshakuwa mbunge wangu, umeshakuwa diwani wangu, umeshakuwa waziri wangu, umeshakuwa rais, uko pale, tufanye nini ili zile ahadi ulizotupa, tulivyokupa secret ballot, tukaingia kwenye power, tufanye nini ili ile ahadi sasa tuweze kuidai ukiwa ndani in power tayari?
Tayari ushakuwa madarakani.
Ukiwa in power tunafata taratibu.
Aha.
Tunaweza tukafata negotiation process, taratibu za mazungumzo. Lakini vile vile ikishindikana tunaweza tukatumia action petition.
Tukakulazimisha. Kuna vifungu vya kulazimisha. Kwa mfano mwenyekiti wa mtaa tuseme ameingia madarakani, ameahidi mambo mengi lakini hajatekeleza. Tuna uwezo wa kukusanyana wananchi wote tukatia saini kwamba hatuna imani naye, hatumuhitaji.
Petition.
Action petition, tunamuondoa kwa namna ile. Lakini vile vile akibahatika kukaa mpaka mwisho, inabidi tutoe hukumu kupitia secret ballot Asipate kura tena.
Kwamba asipate kura. Perfect. Brother Mwathu, hebu mirae tufanyeje?
Wananchi tunajua hiyo.
Suluhisho, wewe unaona tufanyaje?
Ni kuwaondoa tu, hamna na.
Kivipi?
Akuondoa within hii 5, yani kwenye ile
Yani kwa sasa kwa sasa hamna suluhisho hapa katikati, kwa sababu si Watanzania sio wa kweli. Tungekuwa kama Kenya hivi kwamba una mtu anakujibu ovyo bungeni, kama ni ngumi anafuatwa. Lakini hii biashara sasa hivi, yani solution ni kwenye kura, lakini kura na zenyewe zinaibiwa vile vile. Yani sijui tufanye labda ziwe za electronic au ziwe za namna gani, lakini vinginevyo hizi za kuandika hivi watatufanya hivi kila siku.
Kwa hawa ambao tayari tumeshawachagua wako madarakani na matatizo tunayaona yapo, ahadi hazitekelezeki. Kikubwa ni kuweza tu kuwahoji kwa nguvu, kuwasumbua ili na wenyewe waone kabisa kwamba wanasumbuliwa. At least hata kama kuna kidogo wanaweza wakakitekeleza kwa nguvu, waweze kutekeleza. Akishindwa kabisa, basi tunaweza tukaamua kuwaondoa, kwa sababu wananchi ndio wenye dhamana.